Hii ni sehemu ya 36 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya mamia ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix App. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu ya 35 tulisha pale ambapo Kambangwa alikuwa anashangaa sana kuona juu ya nyumba zile kulikuwa na mafuvu ya binadamu. Je, nini kitaendelea? Kumbuka kwamba wameshafika tayari kisiwani Mafia. Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 36. Side Mafia aliweza kuigundua hali ile, akatabasamu akimtazama Kambangwa. Unashangaa mafuvu yale? Akamtupia swali lililokuwa limemfanya Kambangwa agutuke kwenye kuangalia mafuvu yale. Ni ya nini yale? Akajistukia akiuliza swali baada ya kujibu swali la Mafia. Akamuuliza Side kwamba ile mafuvu yalikuwa ni ya nini. Side akacheka kabla ya kuzungumza kimafumbo. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Alizungumza vile huku akiwa tayari wameshafika karibu kabisa na eneo la nyumba zile. Mara radi kali ikapiga juu. Ilikuwa ni bado kidogo tu Kambangwa akimbie, lakini kuwahiwa kushikwa mkono na Side kulimfanya abaki eneo lile. Alikuwa na woga sana Kambangwa, alikuwa anaogopa. Baada ya radi hiyo alitokea mtoto mdogo mbele yao akiwa amepiga magoti. Kambangwa alibaki ameyatoa macho yake kwa kustaajabika, na ilikuwa ni baada ya kumuona binti yule ambaye alikuwa ni binti wa umri karibia na barehe akiwa amejichora mwili mzima, lakini alikuwa na nguo iliyokuwa imefunika sehemu zake za siri mbili tu, kwingine kulikuwa kumebaki wazi kabisa. Alikuwa anashangaa sana Kambangwa hali ile. Mtoto yule akasimama, alikuwa na fimbo mbili katika mikono yake, akawakabidhi kwa zamu Kambangwa pamoja na Side. Nifuateni, alizungumza binti yule huku akiwa anageuka kuelekea kwenye nyumba ile iliyokuwa na mafuvu. Alizungumza vile yule binti. Alizungumza vile kuashiria kwamba wamfuate. Twende. Side Mafia akazungumza kwa kunong'ona kumshika mkono Kambangwa aliyekuwa anaonyesha uoga wa hali ya juu sana. Binti yule alipofika katika mlango ule wa kuingilia ndani, akainama kwa ajili ya kutoa heshima na kisha akaanza kuzungumza lugha aliyokuwa anazungumza na mizimu. Alianza kuzungumza tu vile. Mkulu Nela nsote wa kukaya. Mkuu, kuna wageni wamekuja kutembelea ngome yetu. Notofunkukaya. Sauti nzito ikasikika kutokea mle ndani, na ilikuwa inamaanisha kwamba waruhusu waingie kwenye ngome yetu. Ilisikika sauti nzito kutokea mle ndani. Basi binti yule akageuka na kisha kumwongelesha Kambangwa pamoja na Side. Ingieni ndani, lakini vueni viatu vyenu mlangoni, akazungumza kisha akawapisha. Kambangwa pamoja na Side wakavua viatu na kisha kuingia. Mule ndani kulikuwa na harufu za kukera sana. Zilikuwa ni harufu mchanganyiko ikiwemo uvundo wa damu pamoja na dawa mbalimbali za Kiswahili. Kulikuwa na harufu nzito sana mle ndani. Macho ya Kambangwa yakatoa mbele ambapo yalikutana na mtu aliyekuwa amevaa gauni jekundu huku akiwa ameinamisha kichwa chake na kufanya nywele zake ndefu zilizotimka kuweza kufunika sura yake. Yalikuta mtu akiwa amevaa gauni jekundu. Yalishtuka sana Kambangwa kuona vile. Aliketi na kisha kukunja magoti yake mithili aliyekuwa anafanya dua. Kaeni chini. Yalipaza sauti yake kuamuru Side pamoja na Kambangwa waketi, na kisha wakati wakakaa chini. Mtu yule mwenye muonekano wa kutisha ambaye kwa hakika ndiye aliyekuwa mganga akaanza kupiga manyanga huku mara kadhaa akisikika akiwa anacheka vicheko vya kutisha. Alikuwa anacheka tu vicheko vya kutisha. Kambangwa muda wote alikuwa amebaki kimya, lakini moyoni alikuwa anajiuliza, ni kweli eneo alilokuwa ameletwa ni eneo linaloweza kuwa na wanadamu? Alikuwa anajiuliza tu maswali lakini ya kupata majibu, ya kupata majibu. Alikuwa anajiuliza maswali bila kupata majibu, lakini hisia zake zilimwambia kwamba huenda yupo katika sayari ya mizimu. Alikuwa anawaza vile Kambangwa.
Mmekuja kusaka utajiri, si ndio? Mganga yule alizungumza huku akimalizia na kicheko cha kutisha. Ndio mganga, ni huyu rafiki yangu nimemleta kwa ajili hiyo, Sida akazungumza. Mganga alicheka kabla ya kuendelea kuzungumza. Alicheka sana mganga kabla hajaendelea kuzungumza. Umepata, umepata utajiri, umeupata, labda useme lingine, lakini swala la utajiri hapa ndio mahali pake. Hapa ndio kwa Pongwa wa Pongwile. Wasanii na wafanya biashara wengi maarufu hapa ndio hazina yao ilipo. Sio hao tu, bali hata viongozi wengi wa nchi hii. Kwa mara ya kwanza Kambangwa akatabasamu na mwishowe akacheka kabisa mara baada ya kauli ile ya mganga. Alifurahi sana Kambangwa, alifurahi kusikia vile. Mganga kaendelea kupiga manyanga yake akiambatana na kelele mbalimbali kwa lengo la kuwaalika mizimu yake. Alikuwa anawaalika mizimu na kisha katulia. Utajiri mmeupata, lakini kuna masharti matatu. Lolote mojawapo ukiweza kulitekeleza, basi utakuwa ni tajiri mmoja mkubwa sana na maarufu sana. Kambangwa akawa makini sana kusikiliza hayo masharti kutoka kwa mganga ambaye hakuwahi kabisa kuiona sura yake tangu afika mahali pale. Akaanza kusikiliza kwa makini. Alianza kusikiliza kwa makini. Mganga akaendelea tena kupiga manyanga yake huku akichumbizia kwa nyimbo mbalimbali ambazo hazikuwa na ujumbe hata kidogo. Na baada ya muda mfupi akaacha na kuanza kuzungumza tena. Alianza kuzungumza mganga. Masharti ni matatu, alizungumza mganga huku akionyesha tatu kwa ishara ya vidole. Kambangwa na Sida wakawa makini kabisa kumsikiliza. Itabidi uchague moja na tena ufikirie kwa makini. Lolote utakalolichagua basi ndilo litatekelezeka hata kwa bahati mbaya. Kwa hivyo kuwa makini sana kwenye kuchagua. Mganga aliendelea kuzungumza vile. Sharti la kwanza, ili uweze kuwa tajiri mkubwa sana, usikubali kulala na mwanamke yoyote, hata mkeo pia. Na si kulala tu, bali hata kufanya tendo la ndoa. Badala yake wewe ndio uwe unaingiliwa. Kambangwa akashtuka mara baada ya kusikia sharti lile. Alishtuka na ghafla mate mdomoni akampalia na kujikuta kikohoa mfululizo. Alianza kukohoa tu Kambangwa. Alishtuka sana Kambangwa baada ya sharti ile la kwanza. Ndio, alishtuka. Yeye ni mwanaume rijali, tena achilia mbali kuwa na watoto wawili, pia alikuwa na mke wa ndoa kabisa. Iweje asimuingilie mkewe, badala yake yeye ndio aingiliwe? Alikuwa anajiuliza maswali vile Kambangwa. Alikuwa anajiuliza vile, na ilikuwa ni lazima kabisa stuke. Alikiri kwamba sharti lile lilikuwa ni gumu sana maoni mwake kwenye kulitekeleza. Alikiri vile kwamba hataweza kabisa kulifanya. Akaendelea kumsikiliza mganga. Sharti la pili, uzikwe ukiwa mzima mzima na kisha ufufuliwe. Yani kivuli chako ndio kitakuwa kinaishi. Kivuli chako kinaweza kufanya lolote hapa duniani, ikiwemo kupata pesa na hata kuwa tajiri mkubwa vile vile. Hakuna atakayejua kwamba hicho ni kivuli. Lakini mganga yule akazungumza huku akiwa anakomea kwenye neno lakini, akajikohoza kidogo na kisha kaendelea. Lakini hiki kivuli chako hakitovumilia kuona sehemu ya siri ya mwanamke. Ikifanikiwa kuona tu, basi nguvu zako zote zitapungua na hata utajiri pia utakuisha pale pale, na ndipo utaishi maisha ya tabu hadi kifo chako cha kweli. Kwa maana hiyo basi hautoruhusiwa kabisa kuona sehemu yoyote ya siri ya mwanamke yoyote, hata kwenye runinga tu. Kambangwa alistaajabika sana na masharti yale. Alijua wazi kwamba ni vigumu sana kwake kutekeleza lolote lile. Alijua wazi kwamba ni vigumu, na hapo ndio maana aliwaza kwamba inawezekana kuwa matajiri ni wachache sana duniani, na hiyo ni kutokana na masharti ya utajiri wa kichawi kuwa magumu. Alikuwa na waza vile tu Kambangwa. Alikuwa na waza vile, akawa makini kusikiliza sharti la mwisho. Sharti la mwisho ni kafara, akazungumza mganga huku akiwa anamtazama Kambangwa na akifanya kwa mara ya kwanza kabisa Kambangwa kuweza kuyaona macho ya mganga yaliyokuwa yanaonekana ni mekundu mithili ya nyanya mbivu. Aliona macho yake kwa mara ya kwanza kabisa. Kambangwa akawa makini kabisa kuendelea kumsikiliza akisubiri ufafanuzi wa kafara ile. Mganga akaendelea kuzungumza. Inabidi utoe kafara kwa mizimu, na kwa kuwa pale nyumbani kwako kuna mabinti wawili ambao hawajaguswa kabisa na mwanaume yeyote, basi mizimu itapenda zawadi za mabikira hao, na ninakuhakikisha kwamba utakuwa tajiri mkubwa sana baada ya kutimiza sharti hili. Mganga alizungumza maneno yale ambayo kwa upande mwingine yalimwacha Kambangwa na maswali mazito mno. Yalimwacha Kambangwa na maswali mazito. Ilibaki Kina maswali Kambangwa. Swali la mganga kumwambia kwamba nyumbani kwake kuna mabinti tena wasioguswa na mwanaume lilikuwa ni swala lililokuwa limemshangaza sana, kwa sababu hakuelewa mganga alikuwa amejua vipi mambo yale. Hakuelewa kabisa Kambangwa. Kambangwa hakuwa ameelewa kabisa mganga alikuwa amejua vipi. Akamtazama Side kwa jicho la kuhoji, lakini hata Side naye pia alionyesha mshangao na mara akashtushwa na swali kutokea kwa mganga. Umechagua sharti lipi? Mganga akauliza. Mganga akauliza kwamba Kambangwa alikuwa amechagua sharti lipi. Kambangwa akajikuta ameshindwa kabisa kujibu swali lolote. Akamtazama Side kwa ajili ya kupata msaada wa mawazo. Alimtazama Side. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 36 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Ili kujua Kambangwa alichagua sharti gani, tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Nyumba ya Wafu.